Kama wewe umefunga unasubiri nini kulisha maskini? Kila siku unaona raha kufuturu ndani kwako na remote mkononi, hutaki mtu watatu aje, we na mkeo tu. Ndio wazee wetu walikuwa hivyo. Pamoja na kwamba tulikuwa na maisha magumu kule tulikotoka, tunawaambia vijana wa Gen Z, nyinyi hamjanywa chai ya sukari guru, nyie hamjanywa. Si tumekunywa, wazee wanajua. Tumekunywa chai ya miwa, mnatuanga ile miwa ile. Ki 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 ki, mkimaliza mnachuja mnapata chai. Nyie mmekunywa shehe? Si kule tulikotoka hatukuwa wachoyo na tulifuturu nje, lakini tulifulia utomvu wa mpapai. Nyie mmefulia shehe? Nyinyi si mnafulia omo mashehe? Tulikotoka huko tumetoka kwenye maduka ya vijiji, tunaweka alama ya mawe foleni, jiwe lako nalitia alama ili asubuhi upate sukari. Sukari inaishia kwa mtu wa 16 wakati watu wako 88. Huko mmeishi mashehe. Zamani ukienda shule na viatu we doni. Swallu ala nabi. Ukienda shule na viatu we tajiri, kwenu zipo. Lakini leo nani anaenda shule bila viatu? Shule nzima mtaonyeshana yule ana viatu, yule ana viatu. Maisha tulikotoka leo, vijana wa Gen Z mnapenda kuandamana tu. Haya maisha yenyewe mliyaona, lakini tulikuwa na adabu. Tulifuturu nje pamoja na matatizo yote, yoyote anayepita lazima aje pale afuturu. Lakini leo yako wapi? Pamoja na kwamba mnasema uchumi wenu mmeendelea na roho zenu, umesaidia maskini, umesindikiza jeneza, au utaenda kuzika kwa kuogopa nzengo? Nenda kazike kwa kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwa kuogopa kina fulani wataniorodhesha.